Chama chetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, kwa namna ambavyo amekuja kama mwenyekiti wetu wa chama taifa na mabadiliko ya katiba ya kuwaweka wajumbe wa mabalozi, kamati za utekelezaji kwenda kupiga kura kwa kuongeza idadi ya kura. Jambo hili sisi tunafanya jao kwa sababu mabalozi sasa na wajumbe wao kwenda kupiga kura. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye hili kwa sababu tayari mabalozi na wajumbe wao wamewasogeza kwa wanachama. Ndio maana tunajua mabalozi, simu kwa mabalozi zitakuwa nyingi, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaona mabalozi kwamba wanastahili na wajumbe wao kuingia kwenye kuchagua wawakilishi wao kwenye kugombea nafasi za kuwakilisha kwenye dola. Kwa kimsingi sisi kama Geita tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutupatia watendaji wenye uwezo, wabunifu. Wenyewe mmeona kuzoea hivi, umeona taarifa ya leo, skrini kubwa, kwa muda mfupi tumepata taarifa, lakini kwa umahiri wa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nalisema hili hadharani kwa sababu nimekuwa nikilisema kwenye kamati ya siasa sana, nalisema hadharani dunia ijue, kwa sababu vyombo viko hapa. Unafanya kazi kubwa sana. Hivi uliwahi kuona Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendesha basikeli? Mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendesha basikeli, anashinda na bodaboda, anazungumza na kila mtu, anasikiliza shida za watu. Kazi kubwa imefanyika. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya una wakurugenzi mahiri sana. GEUWASA wanafanya kazi kubwa sana. Na Mheshimiwa Waziri ana watu mahiri sana kwenye Waita Geita. Meneja wa RUWASA, meneja wa GEUWASA anafanya kazi kubwa sana. Hata TARURA wanajitahidi sana. TARURA wanafanya kazi kubwa sana. Labda kama ni kukwazwa na kandarasi, lakini TARURA wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mkuu wa wilaya una timu nzuri, na sisi tunakuahidi. Tunakuahidi kama chama tutakupa sapoti yote. Tutakupa sapoti yote kwa sababu umeonyesha wazi unao uwezo wa kusimamia miradi na kusimamia fedha ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizileta hapa. Kwa sisi tuko tayari kwa namna yoyote ile. Tuambie wapi pahala ambapo unataka tukusaidie, tutakusaidia. Na tunaamini kwamba timu hii ni timu kweli kweli. Na timu kama hii huna haja ya kuombea uraia watu wengine. Timu inajitosheleza yenyewe. Sisi oye! Ndugu zangu wajumbe, niwaombe sana, tumepewa mabadiliko ya tukayasimamie. Tumekuwa na uwanja mpana sasa hivi, tukawasimamia wanachama wetu, tukawajali mabalozi wetu, lakini kubwa sana, mkutano mkuu wa taifa umeelekeza twende tukasikiliza kero za wananchi.